Vipi mtazamaji wa Clan TV? Hii ni Ramani Show na mimi ni Aisha Ngoma. Karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali vya Clan TV. Leo katika kipindi hichi cha Ramani Show tupo na msanii anayefanya sanaa mbili, anafanya muziki na anafanya sarakasi. Si mwingine bali ni Sile.
Naitwa Diamond Skitu Senyagwa, jina la usanii natumia Sile.
Unaweza ukatuelezea historia yako kwa ufupi, ulipotokea mpaka hivi sasa upo leo hapa?
Mimi natokea Gairo, mkoa wa Morogoro. Nafanya sanaa ya muziki na sarakasi.
Ulisoma elimu kwa level gani?
Ya elimu nimeishia darasa 7 kiukweli.
Changamoto gani ulizozipata mpaka kufikia sasa hivi ulivyoanza masuala ya muziki na sarakasi?
Changamoto ni nyingi kutokana kuna vitu ambavyo saa nyingine mtu unavihitaji halafu unakosa, kwamba unavyosema unakosa kwamba unakuwa kuna vitu vingi unavihitaji msanii kama msanii, lakini kipindi hicho nilikuwa naishi kijijini, nilikuwa navikosa vitu vingi sana.
Kitu gani ambacho unaona kiko tofauti cha hapa Tanzania na Germany unapoishi?
Germany kuna utofauti mkubwa kwamba tayari nimesogea hatua fulani. Kama nikizungumzia sanaa ya sarakasi, sanaa ya sarakasi Tanzania hapa ni kitu ambacho naweza nikasema hakina nguvu sana kama sanaa ya muziki na sarakasi. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kuna tofauti mkubwa kwamba kule kuna show ambazo unazipata ziko tofauti sana na huku. Kwa hiyo inafanya muziki na sarakasi. Kwa hiyo kuna sarakasi fulani hivi tunafanya show, tunaitwa tunafanya show kwenye masarakasi, kwenye matheater. Kwa hiyo kuna tofauti sana mkubwa kati ya Tanzania na Ujerumani.
Mpaka sasa ni ngoma ngapi umefanya?
Ngoma na ngoma nyingi sana nilishafanyaga nyuma, lakini ngoma ambazo naweza nikasema official nimeanza mwaka huu 2018. Nimeachia ngoma moja ambayo inapatikana YouTube sasa hivi inaitwa Kitoroli.
Tupe kionjo cha Kitoroli.
Yani sauti na upole wako, natamani uwepo wako, katabasamu kako ndo siseme oh. Mwenzio nakupendaga sana oh, nakupendaga sana, kamoyo kanadundaga sana kanadundaga sana. Hiyo ni baadhi ya verse ya kwanza kwenye hiyo nyimbo.
Malengo yako katika miaka ijayo, siku zijazo ni nini?
Malengo yangu ni kufika sehemu ambayo tofauti, naweza nikasema tofauti kutokana ni shahaso sana na maisha haya. Kwa hiyo niliwaahidi watu kwamba 2018 nitabadilika kwenye nyakati ya muziki na sanaa yangu ya sarakasi. Kwa hiyo mimi ninacho kusema mabadiliko yatazidi tu, ambapo kila siku ninavyozidi mambo yanavyozidi kubadilika na kila kitu kinazidi kubadilika. Kwa hiyo tunawaahidi watu wakae wakinisapoti muda wote. Kuanzia sasa naachia video ya nyimbo ya Kitoroli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyoendelea kwa sasa kwa upande wangu.
Una ombi gani kwa waziri wa habari, utamaduni na michezo?
Utamaduni na michezo, ninachokiomba, sarakasi tumesahaulika sana, tumesahaulika sana swala la sarakasi. Sarakasi haipewi kipaumbele kama inavyopewa kipaumbele muziki, kipaumbele mpira. Kwa hiyo ni sarakasi ni kitu ambacho kimewekwa kapuni fulani, lakini sarakasi kiukweli tunapokwenda nje tunathaminika sana sana kuliko tunavyokuwa hapa TZ. Yeah.
Kama ulivyomsikia Sile, mimi sina la ziada. Naitwa Aisha Ngoma. Hii ni Clan TV Online. Usikose kusubscribe Clan TV Online. Elimu, burudani.